Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwa hiyo support ambayo mnazidi kutuonyesha, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala hapa. So ladies and gentlemen, sote tunaelewa kwamba kesi ya Rigathi Gachagua kupingana kuondolewa kwake mamlakani imeweza kuanza rasmi tarehe 29 mwaka ni wa 2024 mwezi ni wa 10. Kipindi ambapo hii kesi inapozidi kuendelea, kuna habari ambazo zimeweza kutolewa kwamba Jaji Mkuu Martha Koome aliweza kudinda, alikataa kusikiliza simu yake William Ruto ambayo ilikuwa inataka kumshawishi na kumwambia jinsi ya kuamua kesi za serikali. Unanielewa wapenzi watazamaji? Mimi mwenyewe nilisikiliza hayo maneno yakizungumza kutoka Radio Maisha. Kuna wachambuzi wa siasa ambao waliweza kuletwa pale wakasema kwamba William Ruto aliweza kumtuma PA, personal assistant wake mwenye anaitwa Farouk Kibet, huyu ambao unaona hapo, ampigie Martha Koome simu amwambie jinsi ya kuamua kesi za kupingana na serikali pamoja na kesi ambazo zinaletwa na serikali mahakamani. But Martha Koome akakataa ombi la William Ruto. Ukiona mahala ambapo Farouk Kibet anafanya kazi, jua ni William Ruto amemtuma. That is the fact. Hicho ndicho kitu ambacho unafaa kujua. Acha nikueleze hivi kuanzia leo. Kuna wanaume ambao ukiona wakiongea, jua ni William Ruto ameongea. Mwanaume wa kwanza ni Farouk Kibet. Ni mtu wa karibu sana na William Ruto hata tangia alipokuwa deputy president. Yeye ndiye alikuwa anapanga jinsi ambavyo serikali hii ama serikali, yani yeye ndiye alikuwa anapanga ni nani ambaye anapaswa kumuona naibu rais kipindi hicho William Ruto. Farouk Kibet hata sasa hivi yeye ndiye anapanga ni nani ambaye anamuona William Ruto. Yeye ndiye anapanga William Ruto anachukua maendeleo wapi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kuna kipindi ambapo niliweza kumsikiliza Gachagua akisema kwamba yule mtu ambaye yuko karibu na William Ruto ndiye anamchukulia vitina mpaka wanakosana, ambaye ni Farouk Kibet. Yeye ndiye yuko na mamlaka kushinda hata Rigathi Gachagua kipindi ambapo alikuwa deputy president mamlakani, japo kuna kesi ya kupinga asije akaondolewa mamlakani. Mwanaume mwingine akizungumza lazima ujue ni William Ruto amezungumza, ni Oscar Sudi. Sudi akizungumza automatically huyo ni William Ruto. Mwingine ni Kimani Ichung'wah. Siku hizi Sylvanus Osoro hana ushawishi, ni kama Osoro aliweza kutengwa akawekwa nje kando. Lakini hawa ambao nimeweza kukueleza, Ahmed Nasir Abdullahi, wale wakizungumza automatically ni William Ruto amezungumza. Now, wachambuzi wa siasa waliweza kusema kwamba Farouk Kibet aliweza kupigia Martha Koome simu akimwambia jinsi ya kuamua kesi ambazo zinapingana na serikali. Martha Koome akakataa. Unielewa? CJ Koome message to Farouk Kibet. When the country go down, Kenyans will blame me for not administrating my duty as Supreme Court. I don't work with mobile calls. Farouk Kibet, Kenya is not a mafia state. Huo ni ujumbe ambao wachambuzi wa siasa wanasema kwamba Uliweza kutoka kwake Martha Koome kuelekea kwa Farouk Kibet. Farouk Kibet alikuwa anatumika kama daraja kufikisha ujumbe kwake Martha Koome. Na sasa hivi tunajua ni kitu gani ambacho kiko mahakamani. Kipindi ambapo Farouk Kibet anampigia Martha Koome simu kumpea orders jinsi ya kufanya kazi. Sasa hivi, ladies and gentlemen, kesi ambayo iko mahakamani ni ya kupingana na Rigathi Gachagua asiondolewe mamlakani. Serikali wakishirikiana na Farouk Kibet, kwa sababu kuna kipindi ambapo nimesikia Farouk Kibet akimshambulia Rigathi Gachagua eti kwamba yuko na ukabila. Serikali wakishirikiana na Farouk Kibet wameweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So Gachagua anajaribu kujitetea aone endapo ataweza kurejeshwa mamlakani na mahakama. It's either serikali imeweza kugundua kwamba hawana ushahidi wa kutosha, wanapiga simu kuelekea kwa Martha Koome wamwambie kwamba fanya hivi. Amua Riggy G aliweza kushindwa, aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambayo inafuata katiba, alafu kuna mkoba wako, kuna pesa zako kando. Lakini Martha Koome akawaambia kwamba sasa hivi Kenya ikiharibika ni mimi nitaulizwa, kwa sababu sasa hivi macho yote yako wapi? Mahakamani. Martha Koome akaambia Farouk Kibet mwenye alitumika na William Ruto kwamba hafanyi kazi kupitia kwa simu, anafanya kazi kupitia kwa evidence ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani. But who is Farouk Kibet? Let me tell you for free, ladies and gentlemen, and you have to take this from me. You have to take this from me. You have to take this from me. Farouk Kibet is a shadow figure in Kenya Kwanza regime. Mtu ambaye yuko na uongozi, yeye ndiye anaamua kenye William Ruto anafanya. So nimesikia mpaka wengine wakimulaumu kwamba yeye ndiye anaongoza kikosi cha wale ambao wanakamata vijana wa Gen Z, wanakamata wa Kenya ambao wanapingana na William Ruto. He is the CEO of the squad that abduct, maim, torture Kenyans. Na nisikiliza wapenzi watazamaji, nimeweza kusikia mpaka Wakenya wakisema kwamba Farouk Kibet is the face behind that dreaded squad that torture, that abduct, that kill the Gen Zs and the Kenyans who are opposing the Kenya Kwanza regime. Na unajua lisemwalo lipo kama halipo, lipo njiani laja. Kwa sababu kama sasa hivi nimeweza kusikia kuna Engineer Geoffrey anasema kwamba hey Farouk Kibet, if it is true that Maverick Aoko is suffering at your orders, let me tell you this, we had other powerful custodians of power, but their ending was more miserable than street dogs. 2028 or 2032 at most is less than a decade away. Live and let others live. Huyo ni Mkenya ambaye ameweza kumwambia kwamba Farouk Kibet, kama wewe ndio uko nyuma ya hichi kikundi ambacho kinawatia Wakenya mbaroni, eti kwamba wameweza kumwambia William Ruto punguza ushuru, eti kwa sababu wameweza kumwambia William Ruto pea vijana ajira, eti kwamba wameweza kusema kwamba William Ruto asipofanya kazi 2027 ataenda nyumbani. Amemwambia kwamba hapo nyuma tulikuwa na viongozi ambao walikuwa na mamlaka, lakini baadaye waliondoka mamlakani. I've seen even the Kalenjins saying that Farouk Kibet will make William Ruto lose terribly, kwa sababu yeye ndiye anaamua ni nani ambaye anapeana maendeleo. Yeye ndiye anaamua ni kaunti gani ambayo inapewa maendeleo. Like now, ladies and gentlemen, kipindi ambapo Wakenya wameweza kusema kwamba Farouk Kibet is the face behind the abductions, Martha Karua aliweza kutuambia kwamba kuna kikosi ambacho kimeweza kuundwa kiko hapa nchini kwa minajili ya kuwakamata na kuwatesa Wakenya wale wote ambao wanapingana na utawala wa Bwana Ruto. Na inasemekana kwamba mtu ambaye anaongoza hicho kikosi ni Farouk Kibet. Are we safe as Kenyans?
We have credible sources who have indicated that there is a special abduction stroke killer squad, which is comprised of both police and army officers. And this squad, we are told reliably, is based somewhere in Karen, near the DP's residence, and another wing of it is based in Olepolos, in Kajiado. These people also are joined, and mainly this squad is drawn from Dr. Ruto's ethnic community. We are not saying it's all members of the community, but this squad is made up of people he has picked from his community. They are also joined, we are reliably told, by foreigners, fellow East Africans from Burundi, from DRC, and from Uganda, and God knows where else. A regime that finds it necessary to create a squad outside of official channels to abduct, murder, and terrorize citizens is a regime that has lost legitimacy and that should be forced out of power. This targeting of activists, journalists, and youth is a direct assault on our constitutions, on the right to life, principles of equality, justice, and freedom. Kenya must not be a place where families live in fear that their loved ones may be taken in the night or any time of the day, never to return. The right to life and liberty, as I've said, enshrined in our constitution, must be upheld, not selectively, not conditionally, but absolutely.
Are we safe as Kenyans, ladies and gentlemen? Kama kuna kikosi kama hichi ambacho Martha Karua aliweza kusema kwamba kipo karibu na kwa nyumba yake ama kiko karibu na nyumbani kwake Rigathi Gachagua, na kikosi kingine kiko upande wa Narok. Kazi yao ni kuwakamata na kuwatesa wale wananchi ambao wanapingana na serikali ya Bwana Ruto. Are we safe? Like now, Maverick Aoko is nowhere to be seen. Boniface Mwangi was abducted on Sunday. Kenyans have been abducted. Wakenya wamekuwa wakitekwa nyara just only for criticizing William Ruto. William Ruto himself said that atataka Wakenya waweze kumkosoa ndiposa afanye kazi. Angalia, anataka kucapture mpaka mahakama. Anaambia Farouk Kibet kwamba piga simu, ambia Martha Koome aamue hivi na hivi na hivi. Na sote tunajua sasa hivi as we speak, kesi ambayo iko mahakamani ni yake Rigathi Gachagua. So automatically simu ambayo Martha Koome alikuwa anapigiwa ni ya kuambiwa kwamba aamue Rigathi Gachagua aende nyumbani. Na Martha Koome akaweza kumwambia kwamba endapo ataamua Gachagua aende nyumbani, kama hajaona ushahidi, Kenya uende kachomeka. Yeye anafanya kazi kupitia kwa ushahidi, sio kufanya kazi kupitia kwa simu. Do we have a country here, ladies and gentlemen, whereby leaders call to court to order how courts should act? For me, I don't see whether we have a country here. Kama tungekuwa na taifa, wale Gen Z ambao waliweza kuuawa na hichi kikosi ambacho nasikia kinaongozwa na Farouk Kibet, Familia zao zingekuwa zimepata haki. I don't know what is your take, but ladies and gentlemen, pray for our country Kenya. See you in the next video. Asanteni sana.